Kuna siku nikuta unaimba wimbo nikaupenda.
Wimbo gani huo?
Kinini sijui udugu nini, sijui udugu wa makopa, sijui udugu wa nini.
Mimi Mariam, mimi napenda kuimba historia yangu. Nyimbo ipi? Unikumbushe nikuimbie.
Niimbie basi.
Nikumbushe nikuimbie. Ulikuta naimba kinini?
Wimbo wa Kizaramo nini sijui udugu wa makopa ma.
Ah, sitaki maneno ndele ndele, nataka udugu wetu uendelee.
Tuendelee.
Kikibili kibili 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 ke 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 kibili kibili wa a kibili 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 wa a ke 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 pe a kibili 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 wa a ka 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 ka. Mama zetu, kwa sababu unapomzungumzia mwanamke unamzungumzia katika nyanda tofauti tofauti.
Kiujumla.
Mwanamke anasimama mama, mwanamke anasimama mke, mwanamke anasimama dada, mwanamke anasimama shangazi, mwanamke anasimama bibi na kadhalika. Lakini Mariam, leo ni kuna kitu nataka nikizungumzie kwamba kwani mtu mzima kuta mwanamke unalia umeachwa mpaka nywele anazifumua na vidole, baba Juma kaniacha mimi, nitaishi vipi mimi, nitaenda wapi mimi? Mariam, uliambiwa wapo? Uliambiwa yupo?
Umeniita cha niitikia Rebecca.
Uliambiwa wapo? Uliambiwa yupo?
Niliambiwa wapo.
Kitu gani ambacho leo kinakufanya mwanamke baada ya kuachwa uone kama vile maisha yako tayari ndio maisha yamekufikia mwisho? Na sio mwanamke tu, hata mwanaume leo baada ya kuachwa mwanamke kuambia sikutaki ndio umekuwa wazimu, kazini uendi, ujisikia hamu ya kula, ujisikie kufanya hivi, ujisikie ulikuwa unakwenda kwenye mazoezi na wanaume wenzio, huendi kuhudhuria kwa sababu tu nafsi moja au nyingine umeachwa.
Kumbuka.
Siwezi kuishi bila mama ya Bakari, siwezi kuishi mama Juma hayupo, siwezi kuishi mimi bila ya Omari, siwezi kuishi mimi bila ya Moses. Mama yako alipokuzaa Mariam alikwambia duniani utakutana na Moses au utakutana na Sharifa?
Sababu mimi sijajiwekea kusema akiniacha Josefu nitakwenda kwa Bakari. Sijui umenielewa? Akiniacha sijui Ibrahimu nitakwenda kwa Daudi. Sijajiwekea hicho. Nimejiwekea mimi kama mimi kwamba nimeamua kukaa na Ibrahimu. Ibrahimu kanihakikishia kabisa kwamba Mariam, mimi nataka mapenzi yetu yadumu. Mariam, mimi nataka uhusiano wetu udumu. Na kweli unaona kabisa mtu anakuhakikishia. Ndivyo vitu vinavyokuja kumuumiza mtu.
Huo uzumbukuku, huo upoyoyo.
Leo utampata wapi mwanaume kama huyo? Amna.
Leo wewe unavumilia Mariam, unasema haya, unavumilia, unasema mimi siwezi kuishi bila mimi Ibrahim, siwezi kuishi bila Suleiman, siwezi kuishi mimi bila Joseph. Mariam, wewe unateseka, unaugua, unaugua, unapona, mwenzio anazidi kula raha huko za dunia.
Hajui.
Hajui nini?
Nakwambia anayejua maumivu ya mapenzi.
Ndio futa lile sasa Mariam, ndio futa lile.
Ndio nakwambiaje?
Lile futa kwenye moyo wako, anza maisha mapya. Leo kuna wanawake leo una survive wenyewe, unasomesha mtoto wako, leo mwanaume kakukimbia.
Kwa sababu gani?
Subiri, kuna mwanamke leo unasomesha mtoto, kuna mwanamke leo unalipa kodi mwenyewe, kuna mwanamke leo unaendesha gari nzuri, hata yule bwana alokuacha hana hiyo gari. Kuna mwanamke una maisha yako mazuri tu, na baada ya kusimama chini, jitathmini, jiulize nimekosea wapi? Jiulize nimekosea wapi? Jiulize tena, ukiweza jichungulie namna hii. Vipi, nimefeli wapi? Kwa Mpalange nimefeli au Mbagala Kizuiani? Upate kujua Mariam, lakini hakuna. Yaani baada ya wewe kuachwa na mtu fulani au kuachika na mtu fulani ndio maisha yako huwezi kuishi. Pressure juu juu, kulia kila siku. Ukikaa na marafiki zako unaulizwa pia unakonda siku hizi, oh, mimi nakonda kwa sababu nimeachwa mtu fulani.
Kumbuka.
Alikuwa akinipa raha. Raha yeye sekela.
Sio raha, ngoja nikwambie.
Raha yeye kukusekela.
Awe ana gari, awe ana nyumba, awe ana kazi nzuri, awe ana biashara, lakini mwisho wa siku lazima uhusiano ndio utakuja kusimama na mtu akayafurahia maisha yake.
Ah wewe.
Mapenzi yana nafasi kubwa sana.